Sasa tunarejea Kisumu, basi tuungane na Laura Atieno, alikuwa anafuatilia taarifa, amejumuika pamoja na kina mama ambao wanaangamia kutokana na ugonjwa wa saratani. Tatizo lao kubwa ni unyanyapaa, kutengwa na jamii kutokana na ugonjwa huo. Wengi wasiofahamu ugonjwa huo wanahisi kwamba ni ugonjwa ambao unasambazwa kupitia mmoja hadi mwingine ama ni wa kuenea, lakini sivyo ilivyo.
Naam. Na Laura alikuwa anatuonyesha tu jinsi ambavyo alikuwa ameanza kushona shona. Sijui umefika wapi Laura na mshono wako.
Na Mashirima, bado niko pale pale, manake kama nilivyosema ni kama nina mikono miwili ya kushoto, najaribu inafumuka, narejea tena, lakini ni hali tu ya kupambana. Lakini kina mama hawa wanaonekana ni mashujaa kabisa, manake wameng'ang'ana. Kama Rehema aliyopo hapa kando yangu, yeye amesonga songa mpaka amefika mahali ambapo anatumia sindano 4. Na pengine hali ambavyo iliyo hapa katika kaunti ya Kisumu ni kuna wale waathiriwa wa ugonjwa wa saratani ambao mara nyingi pengine wanalazimika kuenda hadi Nairobi ili kuweza kupata huduma za ile chemotherapy na hata kupata dawa kwa sababu ya ukosefu wa mashine hizo na pia madaktari wa kutosha katika kaunti hii ya Kisumu. Na pengine tungeweza tu kuzungumza na kina mama Rehema hapa ambaye ananieleza kwamba alikuwa na saratani ya njia ya uzazi. Pengine Rehema, ukiangalia jamii na unyanyapaa, ile stigmatization kwa wale ambao wamekabiliana na ugonjwa wa saratani, unaona ni wapi ambapo kuna changamoto haswa?
Jamii zetu wanatuelewa vibaya, ambapo ukipatikana na ugonjwa wa saratani, jamii wengi huwa wanakuona kama wewe ni yule mtu anayekufa, kwa sababu hawaoni kama kuna tiba ya ugonjwa wa saratani. Lakini ukijikakamua ufike hospitalini, angalau utapata matumaini ya kuwa mzima tena, kwa sababu utatibiwa. Baada ya kupata madawa utapata nafasi ya kuishi.
Na wewe ulitibiwa mwaka gani kutokana na saratani?
Mi nimetibiwa mwezi wa 11 tarehe 22
Mwaka uliopita.
mwaka uliopita.
Oh. Haya, na pengine pia Roslyn ambaye yuko pale kando, ulikuwa na saratani ya titi kisha likaondolewa. Wakati ulipokuwa ukirudi katika jamii, hali ilikuwa vipi? Ulikuwa na wakati mgumu ama watu walikuelewa vipi?
Okay, watu walipata kunionea huruma na kunieleza kuwa si mwisho wa dunia, na lakini wakanipatia motisha niende hospitali niweze kupata matibabu kwa haraka, kwa sababu kama ilikuwa imeanza nilipata kujua shida langu mwezi wa Disemba, na nikaenda hospitali nikaambiwa mpaka nitafute daktari kwa haraka, ndio tuweze kujua ni imefikia stage gani. Bahati mzuri nikapata daktari hapa Kisumu, madaktari wako tena ni wazuri, ndo nikaambiwa nianze hizo processes, exercises. Nikaenda hiyo mammogram, nikaenda ultrasound na nikaenda kuna exercise ingine inaitwa FNA, final needle something. Then baada ya hiyo wakasema niende bioscopy, which I went. Then baada ya hiyo wakasema sasa titi mpaka niende sasa operation. So kwenda kufanyia operation ilipata enzi hizo nurses walikuwa on strike. Bahati mzuri nikalazwa hapo Jalaram Nursing Home, nikafanyiwa mastectomy, wakatoa titi lote la kushoto kwa sababu hiyo vilikuwa vimbe viwili vikatolewa. Na daktari mwenyewe akasema si vizuri kuacha titi okay, sehemu kidogo ya titi mpaka atoe yote, ndio maisha yangu pia iwe niwe sure that naweza ishi. So baada ya kufanya hivyo nikakaa hospitali miezi moja. Kwa shida shida tu, lakini familia walikuwa na mimi sana sana. Mzee wangu alikuwa karibu na mimi sana, na familia kwa jumla walinipatia support, kwa sababu hii ugonjwa sikujua kumbe inahitaji uwe na watu karibu. Watu wanapata kukuongelesha, nurses wanapata kukuongelesha na wanakupatia motisha, lakini wale watu wale wana roho mbaya, wana negative towards this disease, Usikae karibu nao. Hivyo ndio vile nilipata kujua na ikanipatia motisha mpaka saa hizi niko hapa, nimekuwa referred hapa Russia. Nikapata pia nurses wako hapa wazuri, madaktari ni wazuri. Nimepata pia marafiki hapa wengi wako na shida kama langu. Sasa tunaendelea pamoja. Yes, ndo hivyo.
Haya basi, tulikuwa tumezungumza na mmojawapo wa washikadau hapa ambaye alikuwa ametueleza kwamba idadi ya wagonjwa ama wale ambao wameweza kukabiliana na ugonjwa wa saratani ni pata 5,000 hivi hapa katika kaunti ya Kisumu. Kwa hivyo ni vikundi kama hivi ambavyo kina mama na pia kuna pia wanaume wengine ambao walikuwa katika kongamano hili. Kuna wale ambao wanaonyesha kina mama jinsi ya kushona, kuna wale ambao wako hapa angalau kuwapea motisha ili kukabiliana kabisa na unyanyapaa dhidi ya wagonjwa ama ya wale ambao wameweza kukabiliana na ugonjwa wa saratani. Mashirima.